Tunamuita Jembe. Mama Samia oye! Kwa majina naitwa Salma Ernest, ni katibu mkuu wa Chama cha Wanawake Wachimbaji Madini Tanzania. Nitazungumzia mafanikio miaka miwili ya Mama Samia. Sisi kama jumuiya ya wanawake wachimbaji wa madini Tanzania tuko mikoa 21 ya Tanzania na tunategemea kuongeza mikoa mingine, lakini tuko katika wilaya 41. Lakini tuna matawi au programu ya vijana. Mpaka sasa tuna vikundi 14 cha vijana wanajiajiri kupitia sekta ya madini. Mheshimiwa Katibu Mkuu, unaona pale tuna picha zile wametengeneza vijana kutumia madini ya Tanzania yenye ubora wa chini. Madini yale, Katibu Mkuu, huwa yanatupwa migodini kwa sababu yana ubora chini, hayana soko. Lakini vijana hawa wameweza kuyaongeza thamani na wametengeneza ajira. Tunao vijana kutoka TGC ambacho ni chuo cha serikali, tunao vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tunao vijana ambao hawakutoka vyuo lakini wamekuja kujifunza. Mradi huu kwa sasa unafadhiliwa na Pact Tanzania na wameweza kuletewa mashine, lakini na shirika la madini la taifa STAMICO nao pia ni wafadhili wakubwa wa programu hiyo. Lakini kingine, tunaendesha vikundi vya kijamii tumeviadapt kutoka Pact Tanzania ambavyo wanaweka akiba, wanakopeshana, wanaweka akiba ya kusaidia jamii, lakini wanaweka akiba ya kusaidia watoto. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sasa hivi tuna vikundi 34. Kati ya hivyo 17 mkoa wa Tanga, wilaya ya Mkinga na Korogwe, lakini vikundi 12 kutoka wilaya ya Morogoro vijijini. Lakini tumeenda mbali zaidi, tuna jambo letu, tunatimiza miaka 25 ya chama hiki. Katika kutimiza miaka 25 tumekuja na mradi, yani tumekuja na programu tunaita Malkia wa Madini. Hii ni zaidi ya tuzo. Tumeandaa programu mbalimbali, afya usalama migodini pamoja na afya ya mama na mtoto, lakini mazingira, elimu ya utunzaji wa kumbukumbu, elimu ya mikopo, vifaa na teknolojia na mambo mengi yakiwemo ndani yake, lakini pamoja na vijana. Lakini tumeungana na makundi maalumu, walemavu nao tuko nao kwenye programu hii. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwisho kabisa, sherehe hizi tutahitimisha siku ya tarehe 29 mwezi huu. Tunaishukuru sana mkoa wa Geita pamoja na mkuu wa mkoa wa Geita kwa kutupokea kuja kuhitimisha kongamano letu katika mkoa huu. Siku ya tarehe 29 tutakuwa na matembezi ya hisani kutoka ukumbi wa halmashauri Gedeko mpaka hapa EPZA, na mgeni rasmi ni waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake, jinsia na makundi maalumu, mama yetu Gwajima. Tutakuwa naye hapa, tutakata keki ya kutimiza miaka hiyo. Lakini uzinduzi wa mradi wa hii programu yetu utakuwa tarehe 30. Tunatarajia mgeni rasmi atuzindulie na kumvisha taji Malkia wa Madini Tanzania mwaka 2023, na jioni tutakuwa na Malkia wa Madini gala. Asante sana, karibuni wote.
Nani anayebisha? Hakuna. Nani kama mama? Mama Samia oye! Vijana huko, Mama Samia oye!
Oye! Asanteni sana kwa kweli, penye paliposimama mwanamke hapa haribiki neno, na ndo tumeona watu wote wamenyamaza huko kwa sababu wanawake wana jambo lao. Niwapongeze kwanza kwa moyo wa ujasiri ambao haukuwapa mkakata tamaa. Mliona bora kwa dhiki tulioipata, lakini tukaze soksi, tupambane, tusonge mbele. Na hivyo ndivyo mwanamke anavyotakiwa awe. Tusiwe tena wategemezi wa hawa.
Lazima sisi wenyewe tuwe tunasimama wenyewe kwa miguu yetu, na hili tumelionyesha wazi kwamba kiongozi ambaye kaibeba Tanzania ni mwanamke na ni rais wa kwanza ambaye ni mwanamke kwa Tanzania, lakini pia na kwa nchi nyingine. Kwa hiyo na sisi lazima tufate nyayo zake, tuhakikishe kwamba tunapambana mpaka kieleweke.
Safi kabisa.
Na ndiyo maana kwa mfululizo huu sijasikia kama kuna siku ya wanaume wala matembezi ya wanaume, lakini kwa vile wanawake mmefanya jambo kubwa sana, ndio maana alinieleza hapa mwenyeji wangu kwamba wana siku yao wanawake ya matembezi kwa siku ambayo wanatimiza miaka 25 ya kazi hii ambayo mnaoifanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, endeleeni na msivunjike moyo. Kila mkiona mnapata changamoto ile ifanyeni kwamba kuwa ni fursa, pambana, songa mbele. Hakikisheni kwamba mnaendelea kutoa taaluma hasa kwa vijana wa kike, kwa sababu wao ndo wahitaji zaidi. Mwisho wa siku nao waweze kusimama kwa miguu yao wenyewe. Ukisema kama mwanamke unamwachia anamtegemea mwanamume, akimfukuza mwanamke anaweza akapata shida na akadhalilika. Lakini unaposimama kwa miguu yako mwenyewe, mwanamume hawezi kukutambia. Kwa hiyo tujitahidini sana, tuonyeshe ujasiri, tuonyeshe kupambana, tuhakikishe kwamba kuonesha kwa vitendo kwamba wanawake tunaweza bila ya kumtegemea mwanamume. Tufate mfano mzuri wa rais wetu Dkt.Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anaonesha kwa vitendo. Umesema neno zuri sana, anaibisha, huyo atakuwa ana chuki zake binafsi. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana, asanteni sana, nawapenda sana. Endeleeni kuchapa kazi.